Tatu, kuna baadhi ya watu walisema bandari imeuzwa, si ndio? Jamani, si ndio? Nyinyi watu wa feri mmeuzwa, mpo? Bandari ikiuzwa feri tabaki. Kwa hiyo imeuzwa haijauzwa? Na jamani, narudia tena, imeuzwa haijauzwa? Kwa hiyo jamani, kinachotokea hapa ni ukarabati na uongezaji wa kina, lakini kilichopo ni kwamba bandari yetu ina gati chache, na Mheshimiwa Rais anachokitaka ni kuboresha zaidi ili angalau bandari yetu iweze kukidhi kwenye mashindano ya kimataifa, na wala sio kote kama wanavyosema. Feri mpo mpo. Upande wa mwishoni kule kuna sehemu ya mafuta tunaita KOJ, KOJ1, KOJ2, wala haipo hata kwenye mazungumzo hayo. Lakini majamaa wanasimama wanasema bandari imefanyaje? Na mimi naomba niwaambie kweli kwamba wale wote waliosema bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, leo hii wako ndani wote. Na nimewaambia fanyeni fujo mnavyofanya, nitashughulika na mtu mmoja mmoja, kwa sababu Dar es Salaam sio kitovu cha fujo. Tunataka mtu wa feri auze vitu vyake, ale starehe, akanywe tabia moja. Uongo jamani? Wewe ukifanya kazi hapa kuna mtu akupangia matumizi? Lakini wapo watu ambao hawafanyi kazi, wanakaa kupiga porojo na kumchafua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Meli zinapita, bandari ipo, bahari ipo, wavuvi mpo, wala hakuna mtu wa kuwanunua. Mmenielewa jamani? Wala hakuna mtu wa kuwaondoa hapa. Mmenielewa jamani? Jamani, mmenielewa feri? Kwa hiyo acheni ule upotoshwaji ambao watu wanafanya kwa maslahi yao. Rais yuko imara, na ndio maana hajaogopa watu wa feri kuwa karibu yake hapa. Angekuwa moga moga angesema nyinyi wote ndoka hapa, uongo kweli? Lakini yuko pale amestarehe, anaongoza taifa lake, na sisi ndio watumishi wake, na ndio maana tunakuja hapa kuwaambia endeleeni na kazi. Bandari yenu ipo wala haijauzwa. Kama ingekuwa imeuzwa hii hati ya bandari haijaandikwa Rais Samia, imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inauzwaje na mtu mmoja? Wapotoshaji wakubwa wale. Mmenielewa jamani? Jamani, mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Rais Samia oye! Rais Samia oye! Haya, asanteni sana kwa kunisikiliza.